Unawezaje kuimba na yani kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja?
Sichanganyi kwa sababu mpira ni kazi yangu, mziki ni kama na fly. Mimi binafsi nimebase kwenye mpira, ndo kazi yangu.
Kwa hiyo mpira ndo kazi yako.
Ndo kazi yangu.
Ila mziki?
Mziki na fly.
Unasomaga komenti ambazo kwenye kila kitu ambacho nakiposti kuhusu mziki?
Nasomaga.
Moja kati ya komenti ambazo watu wengi wazifuatilia wanasema unajua sana kuimba, labda uingie sana huku.
Sahi.
Wewe mwenyewe unalichukuliaje hili swala?
Sawa. Hiyo ni mipango ya Mungu brother. Lolote linaweza likatokea. Mimi naamini kwamba Mungu kama amepanga nitakuwa kwenye mziki, nitakuwa kwenye mziki. Mungu kama amepanga nitakuwa mchezaji, nitafanikisha kwenye mchezaji. Tupo kwa sababu ya kufanikiwa bro.
Lakini kwa namna ambavyo unaimba unaonekana kama mtu ambaye ulishawahi kuteswa hivi.
Kuna mapenzi? Hapana brother. Ujue mziki unaimba uhalisia, si umeelewa? Kama mapenzi yamewatesa watu wengi of course kama unavyosema. Lakini mimi binafsi sijaumizwa na mapenzi, ila naimbia mapenzi kwa sababu yamewaumiza watu wengi.
Kuna wengine wanasema yani zile hisia namna ambavyo unavyoimba hivi.
Okay. Hapana, mimi sijaumizwa na mapenzi brother. Hapana, sijawahi kuumizwa na mapenzi.
Mipango yako ni ipi wewe kama mchezaji?
Mipango yangu kwa sasa ni najiandaa na msimu unaokuja, popote nitakapodondokea alhamdulillah.
Popote utakapodondokea?
Alhamdulillah.
Zungumza sana mashabiki zako.
Okay, mimi wanangu nashukuru kwa kunisupport kwa sababu naona pull up ambao wananipa wanangu. Mimi naamini wasubirie vitu vizuri, kila kitu kitakuwa sawa kwa wakati sahihi.
Kila kitu kitakuwa sawa?
Kwa wakati sahihi.
Kwa wachezaji wa ambao wanacheza ligi kuu hivi sasa, mchezaji gani ambaye wewe unamtazama kama kioo?
Kama kioo. Mchezaji gani kama natazama kama kioo?
Kama kioo, yani kwamba unamfuatilia wewe kwamba unapenda kile kitu ambacho anakifanya.
Okay. Wazuri ni wengi brother. Nikisema fulani fulani fulani, position yangu ninayocheza kuna watu wengi wakali. Kwa maana unaona kuna kina Isra, kuna kina Yusufu, wengine hawajulikani wanakuja upcoming, lakini mimi na imani baada ya miaka miwili mbele kuna wazuri zaidi watakuja mbele.
Ndio.
Yeah.
Lakini bado umeruka, yani umeruka. Kuna kitu fulani umeruka.
Kwamba ninayemkubali ni nani?
Mtu gani, maana kila mtu ambaye anavyocheza mpira na kufanya kila kitu lazima kuna mtu fulani ambaye anapenda kile kitu ambacho anakifanya.
Kitu ambacho nakifanya. Mimi namkubali sana, sema sana ndo hamjui au kwa hao wanaojulikana.
Mimi nataka unitajie ambaye wewe unamkubali.
Mimi binafsi namkubali Yusuf Zuberi. Wewe humjui, lakini anacheza Kagera Sugar.
Yusufu Zuberi. Mwanao huyo.
So mwanangu, mimi ni shabiki yake na ni mchezaji mwenzangu. Kwa hiyo yani mimi na prove anachokifanya, naamini kwamba ndivyo ninavyojifunza kupitia yeye, naamini yeye ni mtu sahihi kwangu mimi.
Kuna sasa kwenye timu kubwa, ukija kwenye timu kubwa sasa.
Okay.
Mchezaji gani ambaye unamtazama?
Wapo wengi na kama ninavyokuambia, tunaona watu wanafanya vizuri hawa kina Jobu, si umenielewa?
Ndio. Ndio. Yeah.
Tunaona wanafanya vizuri hawa kina Isra, si umenielewa? Wapo wakali wengi.
Bwana, zungumza sana mashabiki zako. Tutegemee kitu gani kikubwa zaidi?
Kwenye upande upi?
Wa ndani sasa.
Mimi binafsi. Mimi naamini kwamba mashabiki zangu wakae mkao wa kula, kila kitu kitakuwa sawa kwa wakati sahihi.
Kwenye World Cup unampa nani?
Kwenye World Cup mimi nampa Spain.
Spain. Kwa nini Spain?
Spain mimi napenda mpira wao wanacheza.
Watu walitegemea Messi umemtupa au wewe ni timu Ronaldo?
Mimi ni Spain.
Bwana, mimi kushukuru sana.
Shukrani sana bro.
Kweli mimi nawe tumeachana, uniambie ukweli kama tutaweza kuonana. Ayaya, ukweli mimi nawe tumeachana, uniambie ukweli kama tutaweza kuonana. Ayaya, mbali na mabaya yako, kusema kweli nimekumisi sana. Uzuri wako unafanya mimi nakukumbuka sana. Tangia nimekupata kama sijawahi kujuta yaya, ulipothubutu kuniacha kama sijawahi kujuta. Tangia nimekupata